Mwenyekiti kwa kunipa fursa.
Mheshimiwa Lulida, najiandae Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hoja ya mpango iliyokuwepo mezani.
Kabati.
Kwanza niwapongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji Kitila Mkumbo, lakini bila kuwa na umuhimu sana nampongeza William Wanging'ombe Lukuvi, waziri. Kwa kweli nasema Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na aweze kuwabariki. Na nilikumisi sana Lukuvi, lakini leo kwa kuwepo hapo hapo nimefarijika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu mimi nitazungumzia maeneo matatu. Eneo la kwanza, maendeleo ya katika mikoa kimikakati. Lakini nitauzungumzia kwanza mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Lindi katika majimbo 8 ya ukoloni ilikuwa ni jimbo mojawapo, walilichagua kama ni jimbo la maendeleo. Hivyo katika majimbo 8 Lindi ilikuwa ni makao makuu ya Southern Province, ikiwemo mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Lakini leo tunapoizungumza Lindi ni mkoa maskini, lakini kwa vile haikutengenezewa miundombinu. Katika mikoa 13 ambayo tulikuwa nasema ni mikoa maskini Tanzania, ikiwemo Dodoma, lakini miundombinu iliyopelekwa Dodoma imefanya Dodoma kuonekana ni mkoa tajiri. Sasa nijiulize, kwa nini Lindi mmeiacha? Imeiachwa kwa makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Lindi tulikuwa na airport. Ile airport ilikuwa ni ya katika Afrika ni ya pili. Ilikuwa ndege ikitoka British Airways, ikitoka London inatua Alexandria, ikitoka Alexandria inatua Lindi chini ya KAR, alafu inakwenda South Africa, Johannesburg. Jiulize, je, airport ya Lindi unaiongeleaje katika mfumo wa dunia? Haimo. Mkoa wa Lindi, bandari, katika bandari ambazo zilikuwa zinafanya kazi ni mojawapo bandari ya Lindi. Lakini jiulize, katika leo unaiona wapi bandari ya Lindi? Haipo, haionekani. Viwanda vyote havionekani, vimeingia katika uwekezaji, wamevifunga. Lakini inasikitisha kuona ni manispaa maskini, lakini ina uwezo mkubwa wa kuweza kujizalisha. Hivyo naiomba waziri wa fedha ambaye ni balozi wa watu wenye ulemavu iangalie Lindi kwa umakini, usiwe mikoa mingine inakimbia, mikoa mingine inakuwa maskini. Tarehe 14 mwezi Septemba Mheshimiwa Rais alikuwa Lindi. Kwa kweli alihuzunika. Alifarijika kwa sababu mbili. Moja, alikutana na watu wa Lindi ambao walimpokea kwa umahiri sana. Katika mikoa ambayo Mheshimiwa Rais katika utembezi wake na kuzunguka kwake, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi ulivunja rekodi kwa watu kumkubali. Alitoa kauli moja, nina deni na mkoa wa Lindi. Na katika msafara ule Mheshimiwa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitembea na mawaziri. Waziri Bashungwa nilimuona, waziri wa kilimo nilimuona, waziri wa uchukuzi nilimuona, na hizi hoja wakati zinaletwa pale walikuwepo. Nataka nimpongeze Waziri Bashungwa. Baada ya kuingia mafuriko, Bashungwa alikaa site na alihakikisha barabara zile zinapitika. Mwenyezi Mungu akulinde zaidi hii mara ya pili na kupongeza Bashungwa. Na ulitoa ahadi kwa wanawake wale wale walisha chakula pale Somanga, kwa nitawaletea majiko ya gesi. Mimi niko tayari kuyapokea majiko ya gesi nikawagaie Liwale na nikawagaie Somanga. Kwa masikitiko makubwa, nenda kaiangalieni bandari ya Lindi. Naomba kamati, kama Mungu atajalia, nendeni Lindi katika kikao kinachofuatia, ione bandari ile haina miundombinu ya aina yoyote. Leo nchi ya Komoro imeamua kuja kuweka uwekezaji bandari ya Lindi kwa kutumia wafeji, majahazi na kila kitu. Wanaweka wapi mizigo yao? Lakini kila mwaka tulikuwa nasikia hela zinatengwa, zinakwenda wapi? Ninaomba nikitoka katika bunge hili kwa kumuunga Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari kwenda Lindi, lakini naomba niende Lindi na waziri wa uchukuzi na timu yake yote, kuanzia katibu mkuu, Meneja wa bandari, mkurugenzi mkuu wa bandari, tukakae Lindi tuhakikishe Lindi ile yenye maendeleo inawezekana. Inafikia mahali unajiuliza kwa nini Lindi imesimama, lakini imesimamishwa, mikoa mingine imepelekwa mbele na imepewa kipaumbele. Nikushukuru Mheshimiwa Bashungwa, umepambana na kwa kweli serikali imepeleka bilioni 140 kwa ajili ya kuhakikisha zile barabara ambazo zilikufa zinafufuka. Lakini leo mvua ikinyesha tu kuanzia mwezi ujao Liwale haipitiki na Chingwea haipitiki. Inasikitisha sana. Haiwezekani mikoa ambayo inazalisha mazao ya fedha za kigeni ikiwemo korosho na ufuta inaongoza ufuta katika Afrika, lakini leo kajiulize, mtu kutoka Liwale ana utoaji ufuta wake kuleta Lindi inakuwa ni tatizo. Hivyo tukae kwa pamoja, hii nchi ni ya sungura wote, tuweze kuisimamia Lindi na iweze kutoka. Inatia aibu kuiona Lindi ambayo ina uchumi katika upande wa madini. Leo Lindi imekuwa ya pili madini Tanzania, lakini nenda kajiuliza madini yale yatafanya nini? Hakuna barabara, hakuna miundombinu, ni kitu ambacho ni aibu. Leo ukimwambia waziri aende Liwale atakwambia kwa mwaka mmoja naenda mara moja, kwa vile hakupitiki. Lakini jiulize Liwale ambayo inadhalilishwa leo, alitoka waziri mkuu wa kwanza Rashidi Mfaume Kawawa, hajaenziwa mpaka leo. Sitaikubali katika kama mwezi huu hawatakwenda watu hawa kwenda kuisimamia.
Asante Mheshimiwa kwa mchango mzuri sana, asante. Hongera sana na Lindi itafanikiwa, usio na hofu.
Naomba niunge mkono hoja, lakini nikiondoka na mawaziri wa uchukuzi na timu yake ya bandari, tuhakikishe bandari ya Lindi na airport ya Lindi inafanya kazi. Baada ya kusema hapo, nawashukuru sana.
Haya, Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2025 26. Na nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, lakini vile vile nimpongeze Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango. Vile vile niungane na wote waliopongeza kwa kuanzisha wizara hii ya mipango na kuwaweka watu makini ambao kwa kweli tumeona mipango yetu mingi sasa imeanza kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze na sekta ya maji. Maji ni uhai, maji kila mtu anahitaji maji, viumbe vinahitaji maji, kilimo kinahitaji maji. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sera yake ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Kwa kweli tunampongeza sana, tunajua kwamba Mheshimiwa Rais wetu toka akiwa makamu wa rais, hii ilikuwa ndoto yake kwamba wanawake sasa tutuliwe ndoo kichwani, na hii ni heshima kwa sisi wanawake wote nchi nzima kwamba mama amekwenda kugusa vitu ambavyo vinamjengea heshima mwanamke. Maji amefanya hata ndoa zetu sasa zimeanza kuimarika kwa kiasi kikubwa. Lakini maji pia yamefanya mwanamke sasa hata kufanya kazi za uzalishaji, kwa sababu alikuwa muda mrefu sana akitumia muda mwingi kutafuta maji. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu na apewe mawia yake mengi sana. Lakini vile vile nimpongeze sana Waziri wa Maji Jumaa Aweso ambaye ametimiza ndoto ya mama yetu, na tumeona kwa kweli akifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mwanamke anatuliwa ndoo kichwani kwa miradi mingi ambayo iko katika majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa na mpango maalum kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa maji safi na salama. Na lengo ya dira ya miaka 5 inasema kwamba upatikanaji wa maji unatakiwa asilimia 85 vijijini na asilimia 90 mijini. Lakini taarifa ya mwaka 2024, 24, 23, 24 inaonyesha kwamba mpaka sasa hivi upatikanaji wa maji umefikia asilimia 70 vijijini na asilimia 90 mijini. Na lengo hili nafikiri sasa inatakiwa miaka 5 ni mwakani mwaka 25 unatakiwa tufikie hilo lengo. Lakini zipo changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha lengo hili pengine linaweza likawa shida, lakini tuombe. Maana uhali halisia ukiangalia hizi asilimia unakuta bado Kina mama wanahangaika na maji na hasa huko vijijini. Kwa hiyo mimi niombe sasa hizi changamoto angalau zifanyiwe kazi. Kwanza kabisa ni fedha za mfuko wa maji kutowasilishwa katika mfuko huo kwa sheria inayofuata. Nakumbuka kwamba Mheshimiwa Mwigulu tulikuita kwenye kamati yetu, na nipongeze kamati yetu ya maji na mazingira. Kwa kweli imekuwa mara nyingi sana ikihakikisha kwamba swala hili linafanyika kwa vizuri zaidi. Na tukushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu, ulikuja na tukaweka mkakati kuhakikisha sasa huu mfuko ufanye vizuri zaidi ili pesa zipatikane nyingi katika hii wizara ili miradi iweze kukamilika. Lakini vile vile kumekuwepo na changamoto kubwa ya madeni ya wazabuni na wakandarasi kutolipwa kwa wakati na kusababisha hiyo miradi kucheleweshwa, na sasa gharama inaongezeka kwa sababu miradi inakuwa inachelewa kukamilika kwa wakati, lakini pia kunakuwa na riba kubwa sana ya madeni. Kwa hiyo mimi niomba hili pia lichukuliwe kwa uzito wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na mitambo, tushukuru sana serikali yetu, wametuletea mitambo karibu kila mkoa. Hii mitambo ya maji ipo, lakini tatizo kubwa sasa ukosefu wa fedha miradi ya maji. Kwa hiyo mimi niombe sana hizi changamoto ziangaliwe kwa umakini mkubwa. Lakini pia kuna changamoto kubwa ambapo kumekuwa na madeni ya huduma za taasisi za serikali ambazo tumeona ripoti ya 23/24 wanadaiwa karibu bilioni 45. Hili jambo kwa kweli tumelizungumzia sana kama kamati, lakini kama wabunge, kwamba kwa nini taasisi za serikali zinadaiwa wakati zinatakiwa zilipe Wizara ya Maji. Sasa mpango mkakati ni nini? Je, sasa wanazilipaje ili hizi pesa ziende kusaidia miradi ya maji, ili sasa mwana na Mheshimiwa Rais wetu aweze ndoto yake kuifikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tuliona kuna gharama kubwa sana ya umeme kwa ajili ya kuendesha huduma ya mamlaka zetu nchini. Kwa sababu sasa tulikuwa tunaomba, kwa sababu kuna baadhi ya tulipozitembelea mamlaka nyingine zinalipa umeme karibu bilioni 2 kwa mwezi. Inasababisha unit ya maji inapanda sana kiasi kwamba gharama ya maji inakuwa kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile mpango sasa, ushauri wangu ili huu mpango wa taifa wa maendeleo ushughulikie changamoto zifuatazo. Kwanza, kulipa madeni kwa wakandarasi, lakini pia kuwasilisha fedha za mfuko wa maji zinazokusanywa kwenye chanzo. Lakini vile vile matumizi ya mitambo basi yatengewe fedha maalumu ili visima vingi viweze kuchimbwa na mabwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwe na mpango mkakati taasisi za serikali zilipe madeni yake, lakini pia serikali ione uwezekano wa kupunguza gharama za umeme ili kuwezesha uendeshaji kuwa rahisi zaidi, kwa sababu tulienda kwenye vijiji tumekuta uniti za vijijini ni kubwa kuliko mijini. Kwa hiyo watu wanashindwa kuunganisha maji vijijini kwa sababu bei ni kubwa sana ya gharama ya uendeshaji wa miradi. Kwa hiyo mimi naomba hili liangaliwe ili vijijini huko watu wengi waweze kuunganisha maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ifanyike tathmini ya upatikanaji wa maji nchini kuanzia ngazi ya vijiji, kata, tarafa, wilaya na mkoa ili kupata hali halisi, kwa sababu tumeona uhalisia hauonyeshi jinsi ambavyo tunapata hizo tathmini. Lakini ukienda huko chini unakuta kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ya maji, pamoja tunapata asilimia inakuwa kubwa. Na ili tathmini itoe majibu sahihi itakayosema kuandaa mpango miundombinu ya maji iwe vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa naangalia REA. REA unaona kwamba sasa hivi tuko kwenye vijiji, alafu baadaye tunaenda sasa kwenye vitongoji. Sasa hata kwenye maji iwepo tathmini kama hiyo kwamba je, vijiji vingapi vimeshapata maji, sasa bado vitongoji vingapi kila eneo. Itatusaidia na sisi kuwa na tathmini kwamba sehemu ambapo hakuna maji sasa ni kitongoji fulani ambayo tunapambana miundombinu iende, kwa sababu tumeona hivi visima vinachimbwa lakini tunaona hamna usambazaji, lakini haiweki miundombinu ili watu wapate maji. Lakini tumeona tu vituo vile vya maji vinakuwa mbali sana kiasi kwamba bado wanawake wanabeba ndoo kichwani. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Maji hilo liangaliwe. Lakini jambo jingine ambalo nataka kuzungumzia, Ni kuhusiana na Liganga na Mchuchuma.
Kengele ya pili hiyo mheshimiwa.
Hoja, naunga mkono hoja. Asante sana.
Mheshimiwa Mafuwe, jiandae Mheshimiwa.